Natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Alex wa Machejo. Miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava, msanii gani ambaye ana appreciate unachokifanya?
Da, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, umeuliza swali moja zuri sana.
Okay.
Na umeniuliza wakati sahihi tukiwa tuko mwaka mwingine pia. Msanii ambaye ana appreciate kazi zangu ninazozifanya, Chui
Ndio ana appreciate unachokifanya.
ana appreciate sana sana ninachokifanya, Bwana Rayvanny, mtoto wa Mbeya. Yani nasema za kwake hizo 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 hizo.
Namna anavyo appreciate kazi yako ama kipaji chako.
Yes. Yes.
Okay. Naona kama ngekewa.
Ngekewa maajabu, eh? Hayo maajabu unasema maajabu. Mourinho kufundisha stazi viazi mtazi eto kuchezea manyema vyema mtema TFF si watasema afande Kaloli kumpiga John Cena maajabu. We mwana uendi shule ujinga huo.
Alex wa Machejo.
Kuna ile nyimbo ya Rayvanny inaitwa Huku Kwetu. Ile nyimbo mimi aliniruhusu kuifanya kwa reverse, kwa kinyume nyume. Unaona? Nikabese nikaimba kwa kinyume nyume. Vile anavyoimba Kiswahili mimi nikaimba kwa kinyume nyume.
Unamaanisha nini?
Yaani kama hivi maneno tunavyoongea hivi mambo, yani mboma. Yaani nikaimba kwa kinyume yani.
Okay.
Nikageuza maneno labda Kwa reverse.
Reverse. Okay.
Yani fasi kwa yo Mungu wana maula kwa ngimelo wanyafa dia emiwe na chana kuku la kisu jasinda penya kudanga likweminda kuna penasa likwemba na kumanasa la kisu wajunda na kupe lai shamaingula kemase niangache yasubu lwanani na nitese kutukwe damteo majate na wangati loviwa tufe lakikuse na dende na kuvilu
Ndio reverse hiyo.
nande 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 na doba zijangaje. Wow, kinyume hicho.
Mambo matamu sana.
Yani kama sifa na wangu sifa kwa wangu lene Maulana kwa mengi uliofanya hadi mimi nawe kukutana kisula fasi kwa la Mungu ya na Maula kwa ngimelo wanyafa dia emiwe na tana kuku la kisu.
Alikuruhusu Rayvanny ufanye reverse.
Aliniruhusu nifanye reverse. Sababu mimi Alex na vipawa vingi. Unaona?
Kwa hiyo kumbe una uwezo wa kugeuza nyimbo yoyote ya mtu.
Nyimbo yoyote.
Yeye amenyooka, wewe ukamrudisha nyuma.
Mimi ndio dabi ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia kipawa changu cha reverse kwa msanii wangu ambaye yupo kwenye kichwa hichi anaitwa Bingwa Reverse. Nyimbo yoyote naweza nikaigeuza kwa kinyume.
Okay. Hongera sana. Okay. Unamuonaje lakini kwenye muziki?
Kwenye muziki ametulia. Kwenye muziki ametulia, yuko vizuri na ndio msanii mwenye tunzo ambayo nadhani ile tunzo ya hakuna msanii ambaye anayo kwa tunzo ile.
Tuzo ipi hiyo?
Yes, ndio anaendelea kuchukua ile tunzo ya wapi kule mbali mbali kabisa kule. Wewe ushaijua.
Watazamaji washaijua Ila wanaweza kujifanya kama hawajui hivi.
Washaijua watazamaji.
Okay.
Na ndio msanii ambaye ana makolabo mengi ya nje, lakini ndio msanii ambaye kuna nchi sisi katika hii dunia, yani nchi ambazo zimetoka ndani, yani ziko nje ya dunia. Yani hii dunia hii kuna nchi ambazo ziko nje ya dunia. Lakini yeye amevuka na amepitiliza kwenye hizo nchi.
Okay.
Unaona? Lakini unaona utunzi wake ulivyopoa, mambo yake yalivyopoa, stili maisha yake yalivyopoa. Unaona? Kwa hiyo mimi sina shaka na Bwana Rayvanny. Sina shaka kabisa katika chochote katika sekta, hususan kwenye utendaji wake kwenye muziki.
Okay. Hauna shaka naye kabisa.
Sina shaka naye kabisa.
Ulionaje albamu yake ya The Big One?
Albamu yake Rayvanny ya The Big One ni albamu fulani. Kwanza napotaka niongelee hiyo albamu kwanza, ndugu yangu, lazima nitulie. Albamu ya The Big One ya Rayvanny ni proper kabisa. Yani ni reggae ambayo kisystem and majority priority communication. The Big One ina hizi songi mwanzo One song mpaka mwisho,
The big one.
mpaka mwisho wa nyimbo The Big One. Na hiyo ndio The Big One ya Rayvanny.
Ulipenda ngoma ipi? Ulipenda ngoma ipi?
Mule bwana, mimi nikikwambia kwamba nilipenda nyimbo ipi kwa moyo wangu na nafsi yangu, mimi nitakuongopea kaka. Mimi albamu ya The Big One ya Rayvanny kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho, mimi nyimbo zote mule kwangu mimi ni favorite.
Okay.
Yaani ni favorite kabisa, kuanzia kwenye utunzi, kuanzia kwenye melody, midundo yenyewe, namna ambayo muziki mule umechakatwa na kutengenezwa. Yani sina cha kusema kwamba eti kuna watu utasikia bwana, ile track namba 3 umebaruza, track namba 5, mi track namba 6, mi track namba 7.
Wewe umenyooka tu.
Mimi bwana ase nimwambie Chui, mimi Alex Machejo mzee wa Ngekewa, kuanzia one song mpaka last song is a year.
Last. Okay.
I'm here forever. Another between my hit kwenye moyo wangu. The Big One is the best international album.
Okay. Okay.
Na nimwambie tu Rayvanny, mwaka huu mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako Rayvanny, niko chini ya miguu yako, sijui hapa DC sijui nifanyeje, ila niko chini ya miguu yako na kuomba Rayvanny, mwaka huu mdogo wangu warudishe kule ulipotoka, unawaleta unawaleta unawaleta, alafu ukiona kuna haja ya kuwachangamsha ubongo, wachangamshe ubongo. Unaona kuna vitu vimepelea kwenye baadhi ya maeneo, unaona, na hivyo vitu wa kuvifanya virudi kwenye system, kwenye quality na pitch ile, ni wewe mdogo wangu.
Okay. Natamani kufahamu kitu kimoja. Miongoni mwa wasanii wanaofanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, nadhani nawafahamu.
Ndio
Mwanamuziki yupi ambaye ama msanii yupi ambaye ameshika namba moja kwamba huyu anawakimbiza wenzake, hakuna mwingine zaidi yake?
katika wote wote wa Bongo Flava.
Wote wote wa Bongo Flava, awe wa kike wa kiume, wote, kwamba huyu ndo mwenyewe ndo anawanyoosha. Mbona umecheka kwanza, Alex wa Machejo? Shida kuna nini kwani?
Nimefurahi umenigea swali zuri. Nimefurahi umenigea swali zuri na swali ambalo leo mimi namwaga unga.
Karibu.
Namwaga unga, naweka wazi na kutokea changamoto aina yoyote, watu kwanza kumvutana, oh sijui huyu sijui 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 sijui, kinywa changu akijawahi kukosea. Hichi nitachokisema leo ndicho hicho hicho. Umesema ni wa kike
Yaani kwamba mwanamuziki ambaye anawakimbiza wanamuziki wote Tanzania, kwamba huyu ndiye mwenyewe, huyu ameshika wote wote, yeah.
wote, kwamba yeye huyo ndio ameshikilia.
Huyo ndo mwenyewe, ndo baba yao kwenye muziki, huyo ndo mwamba. Ni yupi huyo?
Ndugu wa Tanzania, nachukua nafasi hii leo kumtambulisha kwenu msanii ambaye ndo ameshikilia kiti na ndo msanii ambaye anasumbua kuliko wasanii wote Tanzania.
Ndio, ndio.
Yaani wewe si kwa wanawake wala si kwa wanaume. Ninachotaka tu kusema na kuwaambia kaka, tarehe 30 nitakuwa na safari naelekea China. Unaona? Nitachokifanya mimi nitakulipia wewe tiketi, kila kitu, tuambatane wote. Kipindi naingia kwenye mswada wa vikao ambavyo naenda kuvifanya kule, nitakaa na wewe kwa sababu nitakuwa na benchi la journalism, watangazaji wakubwa wote wa kule China. Kwa hiyo nataka niliseme ili tukiwa hatuko nchi hii, tukiwa tuko nchi nyingine. Kwa hiyo tarehe 30 kakaangu, naomba unipe passport number, unipe majina yako ya passport, unipe kila kitu chako. Tarehe 30 wa Tanzania, hichi kila kitu hichi ili swali nitalijibu nikiwa China Guangzhou. Nitalijibu kila kitu, nitaweka wazi.
Okay. Lakini unaweza kutaja herufi ya kwanza, herufi.
Mimi naomba hii herufi hii niitaje nikiwa airport pale Mwalimu Julius pale,
Lakini ni vyema ukataja kwa sababu hakuna jua ya kesho. Tuambie tu, kuwa huru.
kwa sababu kila kitu kiko wazi.
Weka huru.
Herufi hii unayosema hii nitaitaja nikiwa nipo pale airport, tena tukiwa tuko pamoja, alafu tukiwa kwenye ndege pia.
Pale nitaongeza elfu nyingine pale.
Lakini Watanzania walio wengi wanatamani kupata jina la msanii ambaye kashika game ya muziki. Taja tu Alex wa Machejo.
Tarehe 30 sio mbali kaka.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.